Yes, hamjambo wa Kenya. Hapa ni Bright Boy hapo Twitter. Ukikuja Facebook hapo bado ni Bright Boy. Ukikuja TikTok bado utanitambua kama Bright Boy. Niko hapo na mwenzangu
Awilo Daily Dose. Awilo Daily Dose on TikTok, Awilo Daily Dose on YouTube, Awilo Daily Dose everywhere, Facebook, Instagram and Twitter.
Swadakta kabisa. Sasa niko na maswali kadhaa kwa mwenzangu hapa kuhusiana na hii janga ambalo limetupata sisi kama Wakenya.
Hao ndio Wakenya, hao ndio Wakenya.
Hawa Wakenya hawa. Kuna janga limetupata ambalo tumepoteza our able chairman wa IEBC, Wafula Chebukati. So mnasema aje ama unasema namna gani? Wewe kama Awilo.
Mimi kama Awilo, kuhusu kifo ya Chebukati nawaambia pole kwa familia, lakini kwa Kenyans najua ni kicheko na ni kilio. Tukiwa karibu na familia ni kulia, lakini tunalia tukiangalia jikoni kama vitu zimeiva. Hapo
So kwa njia nyingine ni kama mmefurahia kitu kama hiyo.
kwa kweli supporters wa baba wamefurahia kifo cha Chebukati.
Na nikiuliza biblically, kuna ni lipi ambalo limefanya mfurahie? Sababu kifo kwa kawaida ni kitu ambacho ni cha huzuni, cha kulia. Inakuwaje mnafurahia kupoteza chairman wenu wa IEBC?
Unajua biblically hatuwezi furahia juu hajafikisha ile miaka ya kukufa, ya kufariki labda.
Okay.
Lakini sasa tunalia ama tunacheka kidunia juu alikuwa anafanya vitu za dunia, inafanya tunamujaji kidunia. Yes.
Swali lingine Bwana Awilo, kuhusu ya uchaguzi ya 2022. Sababu hiyo kwa njia nyingine naona ni kama inaleta matata hapa Kenya ya kwamba Bwana Wafula Chebukati ndiye alifanya mambo, huenda mambo si mzuri hapa Kenya saa hii.
Kwa njia nyingine ni ukweli kabisa.
Unajua siwezi uliza ile swali direct sababu huenda kuruza ipita hapa saa hii na itakuwa mambo mbaya sana. So lazima ni uibane, hapana fungua
Yeah. Kwa saizi watu wanaogopa tu Land Cruiser na Probox.
Probox na Subaru.
Eh?
Unajua nitasikia vibaya sana nisikie Bwana Awilo amebebwa na Subaru. Hapo hakuna mtu anaweza furahia.
Lakini sisi tutasema kweli, hata tukibebwa na Subaru na tukibebwa, sisi tuko hapa na amani na tuko hapa na freedom, sababu kuna watu walitupigania, si ni ukweli?
Yes. Hapo ni kweli kabisa.
Na sasa sisi tusipojipigania ama tusipojipigania vizazi ama vijazi zijazo
Unajua kumbuka Kiswahili sio ulimi chetu. Sasa msikuwa na maswali mingi.
vizazi ama next generation
Yes.
itakuwaje? So hiyo wakati watu walikuwa wanaogopa vitu zingine, lakini kwa saa hizi tunaogopa Land Cruiser, tunaogopa polisi, lakini sisi tutaendelea kusema ukweli. Kusema ukweli, Chebukati ndiye amefanya Wakenya wako kwa hii hali ngumu yenye tuko, kwa maana yeye amefanya akatuchagulia yeye na jamaa mwingine sitaisahau, anaitwa Kamago.
Kama hapo.
Unakumbuka huyo jamaa?
Kumbuka kabisa.
Wewe na jamaa mwingine anaitwa Kamago.
Yes.
Ai, hawa watu wamefanya saizi tumeteseka. Saizi mdomo zimekauka. Saizi watu wanatembea na makasiriko. Lakini ameenda.
Kabisa hiyo swali nafikiri umelijibu kwa
Kwa kusema ukweli, sisi hatutaogopa, tutaendelea kusema ukweli. Chebukati, wewe umeenda, wewe enda salama, lakini ujue ulitukosea.
Tamwimbia Ruwere. Angetulia tulia kwanza.
Hapana, hata ameenda kuchelewa.
Alafu kuna tetesi zingine zinasema hivi, Kivuitu ambaye aliapisha Mwai Kibaki Wanasema after maapisha Mwai Kibaki alikaa miaka mingapi? 2, miezi 7 na siku 23.
Ukiangalia vizuri.
Na our chairman Wafula Chebukati naye amekaa miaka 2 hiyo, miezi 7 na siku 22. Wanawachania siku moja. Wewe kama Bwana Awilo unasema namna gani? Ni nini ambacho kinaendelea Kenya hii?
Ukiangalia Chebukati after election, that is ya 2022 mpaka saa hizi. Hiyo ni kama 2 years 5 or 7 months.
7 months. Exactly 7 months.
Haya, Kivuitu alikufa after 2 years 7 months. Na hiyo inaonyesha kwamba unafaa ufanye haki. Unafaa ufanye haki kwa binadamu wenzako.
So tukiweza sema hawa
So inamaanisha na pia inapea onyo kwa wale wenye watakuja kukua kwa hiyo kiti.
Yes.
Wakiendelea na hiyo trend ya kuchukua pesa na waendelee na hiyo trend ya kufanya vitu zenye ni kinyume. Wanasema chaguo ya watu ndio chaguo ya Mungu. Ni kama alienda kinyume na Mungu.
Na Mungu. So ni kiboko anapigwa kiboko.
Wakienda ni kiboko mtu wangu.
Kwani kiboko inapigwa same time same?
Ni mpango ya Mungu. Sisi hatuna uwezo. Juu wao walikuwa na uwezo ya power na uwezo ya pesa. Si tuliwaachia Mungu.
Lakini kuna radio presenter mwingine siku moja kwa radio fulani ambayo sitaitaja. Nilisikia siku moja akisema kwamba Kenya we are being led by devil worshippers, even hao wakubwa wetu ambao wanatuongoza kama Kenya. Hilo una agree na hilo ama ni tetesi tu?
Unajua mimi kwa maoni yangu naweza sema ni tetezi. Kwa nini? Juu hata wewe saizi labda saizi venye uko hapa hivi kuna venye uko kiwango cha pesa ya chini, lakini ile wakati utapata pesa vizuri, watu wa kwenyu watasema umejoin Illuminati. Ni ukweli ama ni uongo?
Na hii Illuminati iko ama ni tetesi tu bado? Sababu kama umejoin, kama ipo inamaanisha ipo na umejoin. So ipo ama haipo?
Ipo, naweza sema ipo.
Thibitisha ipo.
Kwa kudhibitisha naye itakuwa ngumu ndugu yangu.
So nikiweza nyinyi wa Kenya mnabuni mambo ambayo labda unaota usiku, unaamka asubuhi unaongea, nitakuwa nadanganya.
Lakini ni zile
Sababu kama kweli ni mpango wa Mungu, our chairman atuache msimu wakati kama huu, mbona mfurahi na hayo?
hapana.
Inafaa tulie, sababu ni mtu wetu, ni Mkenya mwenzetu. I leave aside Kenya, Uganda, hii mambo ambayo inaendelea Uganda. Unajua tena Kenya haifai unaingilia sana Kenya kisiasa, unaweza potea anytime.
Yeah.
So tuachane na Kenya, wacha tuingie Uganda. Hii mambo ya president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na opposition leader ambaye anaitwa Besigye, Kizza Besigye, unasema namna gani kuhusu hiyo maneno?
Besigye. Kusema ukweli si haki Besigye
Anaitwa Kizza Besigye.
si haki Besigye kuwekwa ndani, kwa maana Besigye hakuna makosa ile amefanya. Hakuna koti yenye imesema amefanya makosa fulani anafaa kuwekwa ndani.
Swali ni mmeuliza alifanya nini ama mna criticize tu government ya Uganda? Mmeuliza alifanya nini ndiposa mkamshika?
Wewe nikuulize, unajua alifanya nini?
Sijui, that's why sijaongea anything.
Sisi chenye tunajua si kama amefanya kitu so angesema basi amefanya.
Problem ya nyinyi wa Kenya, mnataka kuingilia mambo ambayo haiwahusu.
Kwa hivyo wewe una support.
Si support sababu sielewi ni nini kinaendelea baina yao wawili. Nakumbuka Yoweri Kaguta Museveni alisema namna gani? Mambo si rahisi, kuenda kwa power si rahisi, muingie msituni vile aliingia. So anataka tuingie wa Uganda si waingie msituni kivipi?
Sasa kuingia msituni anaweka mwingine ndani, ataingiaje msituni akiwa ndani?
Si hayo ni maneno yake. Ninasema kwa niaba ya yeye, sio mimi nasema hayo maneno, ninasema kwa niaba ya president wa Uganda.
Yeah.
Yes. Yes.
Lakini chenye labda tunaweza ambia nani Museveni, Wakati wa kuingia msituni ilifika, ilipita. Vitu zinaenda zikichange. Kwa hiyo wakati uongozi ilikuwa unachukuliwa kwa thorax, yani kwa kifua.
Yes. Kwa nguvu.
Lakini saa hizi lazima akubali kwamba uongozi inachukuliwa na kura na maoni ya wananchi.
Hapo umekuja mzuri. Kenya tulipiga kura na kura zilifuatwa.
Si Kenya tulipiga kura, ndugu yangu.
Alafu nani akapita? Nani alipita hizo kura?
Mwenye alipita kura ni Raila.
Raila. Alafu how sure are you that ni Raila alipita kura? Ulifungua server kwa confirm ni Raila alipita kura? Ama ni wewe ulikuwa IEBC, mlikuwa mna count na watu wa IEBC?
Unajua kwa kweli
Hii inatufunza namna hii, Mr. Awilo.
Hapa hivi venye tuko, wacha nikwambie for example.
Wacha nimalize.
Wacha nikwambie. Hapa hivi venye unaona hapa hivi venye tuko hapa.
Wacha nimalize. Ni sawa, sikatai, lakini ngoja nimalize point yangu nisisahau.
Okay.
Hii inatufunza namna hii. Usikuje kujudge kitu ambacho hukielewi. Fuatilia until upate ukweli ambapo. So
Na si tulifuatilia.
nyinyi hapa mnajudge Wafula Chebukati as if ni yeye aliwapigia kura. Alikuwa anawaambia piga hapa kura, piga hapa kura. Kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie nyinyi kama Wakenya. Fuatilia jambo hadi ambapo utapata ukweli useme hey, huyu mzee amefanya hii na hii ndio proof. So ukiweza itwa useme waulizwe thibitisha ya kwamba ni Raila alipita kura, what will you do? Kama Mkenya utafanya nini?
Nikuulize aje?
Yes.
Unaweza kumbuka 2022 election venye ilifanyika vizuri?
Nakumbuka vizuri kabisa.
Ulikuwa station gani?
Nilikuwa Nakuru West hapa shule.
Nakuru West.
Yes.
Nakuru West mzima unaweza niambia Raila alipata kura ngapi?
Mimi sikuwa na wale wanahesabu, so sijui. Na siwezi sema ile walisema.
Mimi sasa wacha nikwambie, mimi nilikuwa observer
Yes, niambie. Yes.
wa election. Huh? Na ile kitu, ile result ilitoka pale, si ndio tuliona huko juu. Unaona? Na ndio maana tunasema kura iliibiwa. Hatusemi tu ile kupiga piga mdomo peng peng. Ndugu yangu, Raila alishinda kura free and fair. But sasa vitu zenye zilifika Bomas si zenye zilitoka station.
So tuseme kuna kura zingine zilipigiwa Bomas huko.
Kura zenye zilipigwa Bomas, nini zenye zilikuwa zinatoka Bomas zilikuwa forged.
Zilikuwa forged. So hizo papers zilipatikana wapi? Na zile papers zenye Raila alileta zilikuja ndani ya basi ama sijui ni lori, zilitolewa wapi?
Ndugu yangu,
Tuseme kura zinapigwa huku kwa maji, kwa polling station bado zinapigwa, Bomas bado zinapigwa, IEBC bado zinapigwa.
Kuna kura zilikuwa
Can it be possible?
Kuna kura zilikuwa zinapigwa msituni. Ha? Na sasa hizi zikitoka station, zikitoka zinaenda Bomas, hizi zinatoka station zinaingia msituni, za msituni zinatoka msituni zikienda Bomas.
Msituni. So hapo ndio kulikuwa na hiyo ujanja ilifanyikia hapo.
Hapo ndio kabisa.
Anyway, hiyo ni mazungumzo ya siku. Karibu sana kwenye mazungumzo mengine hapo baadaye.
Asanteni sana, karibu. Find us at Awilo Daily Dose on YouTube, Awilo Daily Dose, Instagram, Awilo Daily Dose, on X and on TikTok.
Kila mahali at Bright Boy.
Bana, ukitaka kufanya